Na TV yako kwa sababu bado tuna list ndefu ya mabondia wengi kutokea nchini Tanzania.
Nawatakia mchezo mzuri na nawaomba mtii amri zangu. Touch gloves. Touch gloves.
Touch gloves. Okay, second out of the ring. Second, wasaidizi nje ya ulingo. Na tunaanza.
Haya ni pambano lingine hili ambalo ni pambano la nne kwenye mchezo huu wa kickboxing. Saidi Nyamaume kutoka kwenye red corner dhidi ya Salum Mohamed. Nyamaume ni huyo. Low kick ambayo imeanza vizuri sana ambayo
Oh, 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 oh.
Sekunde za mwanzoni kabisa tayari mtu anadondoka.
Mapema. Nice.
Round kick ambayo kwa ienda sawa sawa. Nyamaume ni huyu ambaye bukta yake ni nyekundu kabisa, lakini huyu mwingine ambaye unamuona Salum Mohamed ambaye yeye ni bukta
Ndio.
Nice.
nyekundu. Ukiangalia hapo, oh!
Oh! Ile right hook imenasa kabisa, clean kabisa.
Ni knockdown ya kwanza hii kwa Salum.
Kabisa kabisa, na pia wote wanaonekana wametulia, lakini kuna zile moja mbili tatu za haraka haraka ndizo ambazo zinamtoa kwenye mchezo Salum.
Zinamtoa mchezoni Salum.
Wote wanaonekana ni wazuri, wanapenda sana kutumia miguu na mikono.
Oh, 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 oh,
Oh, ah.
Nyamaume ni kama anataka kumaliza
oh.
Oh.
mapema sana. Nyamaume ni kama anataka kumaliza mapema sana,
Naam.
Sijui kama tutafika mbali.
Inaonekana ni mapema raundi hii ya kwanza, naweza
Sidhani.
na wala halitakuwa jambo geni kwenye usiku huu, kwa sababu yaliyopita tumeyashuhudia.
lolote likatokea.
Round kick ambayo haijafika sawa sawa.
Oh.
Oi, oi.
Oh.
Nyamaume ni nini ambacho alikifanya? Alihisi kama amemaliza akaondoka. Round kick ya moja akakutana left hand ambayo ikampeleka moja kwa moja kwa mara nyingine
Hey, hey.
Ah, zote clean.
pia anaonjeshwa sakafu ndugu yetu hapa Salum Mohamed anapitishwa kwenye seansi nzuri na tamu ya mchezo huu wa kickboxing.
Naam. Naam.
Round ya kwanza tu kiangalia zaidi ya mara moja kisha kwenda kwenye sakafu, na inawezekana akaenda mara nyingine tena kama
Nice. Nice, right.
Oh!
Ah.
hivyo.
Oh,
Oh!
Oh!
oh. Sidhani kama kuna mwendelezo hapa.
Said Nyamaume, Pendo Njau imebidi amuokoe kwa sababu huyu ni ndio wa zamani wa mchezo huu wa kickboxing.
Oh! Fight. Oh. Naam.
Mwisho wa mpambano,
Akasema bwana, ndugu yangu Salum Mohamed, kwa leo inatosha, usiendelee tena.
pambano linamalizika.
Huyu Nyamaume ni Nyamaume kweli kweli. Huyu ni moja kati ya kitu kizuri. Tazama huyu hapo Nyamaume alifanya nini?
Weka right ya kwanza.
Akaipeleka left hand nzuri sana, aka connect
Weka ya pili.
Oh.
punch nyingine,
Oh.
bwana Nyamaume, sawa umemwomba msamaha, lakini hii ingemkuta ulitaka kufanya nini?
Nadhani ile left hook
Ah, ndo mchezo unajua kuna wakati ukiwa ulingoni akili yako kama inakuwa
Lakini alikuwa kama tayari yuko chini pale au aishagusa sakafu, mnaruhusiwa tena kwenda kama hivyo?
hapana. Akishagusa sakafu huruhusiwi kwenda kupiga.
Kwa alikuwa
ndio.
Lakini ni kosa.
anakosea ile.
Lakini sasa ukishakuwa mchezoni wakati mwingine inakuwa akili yako ipo kupigana pigana tu. Kwa hiyo unaona ngoja mimi niende tu. Madhari refa yuko mbali, mimi ngoja niende tu.
Mzuka unakuwa mwingi sana.
Na ndio maana hata Rahim Fadhili pale jamaa kata na lega lega hivi hakumfuata, alimwacha.
Akuamua
Unaona?
tazama hiyo, ingekuwa mbaya sana kiukweli. Alikuwa anataka ku la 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 la.
Cha pombe kweli, ukiingia ovyo shauri yako.
Haya, angalia Nyamaume anasema bwana, samahani kwa hiki ambacho nimekufanyia, lakini ni mchezo tu kwa leo, wewe ni brother,
Yes. Ni kweli, kweli.
Ndio.
lakini nilikuwa sina namna.
Tayari majibu ni kama ifuatavyo, na hii tunaita KO ambayo imetokea kwenye dakika ya pili sekunde 55. Kwa mantiki hii, mshindi kwenye bauti hii ambayo imemalizika ni kutokea upande wa red corner, Said Nyamaume.